Naam, hatimaye basi majibu ambayo yalikuwa yanasubiriwa na wengi pande za Tanzania na dunia nzima kwa ujumla hivi sasa basi yametoka, ambao ni tume ya uchunguzi wa mauaji ambayo yalifanyika tarehe 29 Oktoba mwaka uliopita, ambao ni miezi 6 hivi sasa, naam, ikiongozwa na Judge Othman Chande ambaye ni mstaafu, jaji mstaafu huyu basi alijitokeza na kusema kutoa taarifa kamili kuhusiana na mauaji ya tarehe 29 na chanzo cha mauaji hayo. Basi yeye kulingana na taarifa yake basi hayajabainika vile ambavyo inafaa Gen Z wanataka kusikia. Naam, basi inasemekana watu waliofariki ni 518 na ambao 21 basi walikuwa watoto, 490 walikuwa wanaume na 28 walikuwa ni wanawake na 16 ilikuwa ni askari polisi. Naam, basi watu wamesema ya kuwa taarifa hiyo haijawaridhisha kabisa, manake kuna maeneo mengine ambao watu walipigwa risasi, watu waliuliwa, lakini Chande hajataja kabisa sehemu hizo, bali ametaja sehemu tofauti tofauti, na pia wakamlaumu sana Rais Samia na kusema ya kuwa basi Rais Samia anasema yeye tume hiyo ni yake, lakini si ya mtu mwingine, na kusijitokeze mtu yoyote akasema ya kuwa tume hiyo ni yake.
Tumesikia masuala yaliyobainishwa na tume pamoja na mapendekezo kwa muhtasari, lakini mmeshuhudia ripoti niliyokabidhiwa na mavitabu yale yaliyoko pale. Hii ni ripoti ya rais. Aliyeunda tume ni rais, na ripoti yote hii ni ya rais. Kwa hiyo wasitokee watu wengine wakadai ownership ya ripoti hii. Ni ripoti ya rais. Nilisema tume za huko nyuma zilikuwa zinabanwa kimya kimya. Mimi nimeamua tuambizane, lakini ripoti ni mali ya rais.
Tutatoka tena kumalizia pale tulipoishia. Tutatoka tena kuendeleza pale tulipoishia. Tutakiwasha, tutakinukisha, kodi zile zile. Atoki mtu chafu chafu, macho macho.
John Heche amejitokeza na kulaumu kabisa na kukashifu na kukataa kabisa taarifa ambayo ilitolewa na tume hiyo na ambayo imetolewa na tume hiyo ikiongozwa na Othman Chande, na pia basi kuna makaburi ambayo yalikuwa ya halaiki ambayo serikali imekataa kabisa na kusema ya kuwa hizo zilikuwa ni habari za uongo, na pia ikalaumu sana habari za kimataifa ya nje na kusema kuwa media za nje zilipotosha Watanzania sana. Lakini Gen Z bado hivi sasa wanasema wao mwendo wao ni pale pale, bado wanataka katiba mpya na mambo ya no reform no election ambao walikuwa wanayaimba wakati huo pia yakaweze kuangaziwa sana, na pia wanataka chanzo cha mauaji hayo yakaweze kuangaliwa, manake tume hiyo bado haijatoa taarifa kamili. Wanasema hawakubaliani kabisa na taarifa ambayo imetoka kwa tume hiyo ikiongozwa na Judge Chande, na pia wanasema ya kuwa basi wanataka msaada kwa majeruhi na pia wanataka fidia, wakaweze kupata fidia na hiyo katiba mpya ikaweze kupatikana, na kulingana na mapendekezo ya tume ambayo iliongelewa na ambayo ama taarifa zilitoka kwa Jaji Chande, basi alikuwa anasema ya kuwa pia yeye anapendekeza, anatoa mapendekezo kadhaa ambayo mengine tu yanafanana na yale ya Gen Z ambayo wanayataka mpaka sasa, ambayo ni msaada wa majeruhi. Waliojeruhiwa ni wengi sana wakati wanafanya collection ya data ama wakati wanaitwa mmoja mmoja kuweza kutoa taarifa kwa yaliyotokea, basi tuliona waliojeruhiwa ni wengi sana, wengine walikatwa miguu, wengine hivi ni vilema, wengine waliumia vibaya sana. So wanataka msaada kwa majeruhi na pia wakaweze kupata katiba mpya. Hayo ni mapendekezo ya tume hiyo ambayo ilichaguliwa na Samia Suluhu. Na pia basi wanasema tume hiyo inataka kutengeneza maridhiano ya kitaifa yakaweze kufanywa na sheria ya tume pia ya huru ya uchunguzi pia ikaweze kutolewa pia na uchunguzi wa tume ya jinai pia ikaweze kuundwa ili wakaweze kufanya uchunguzi sahihi kulingana na yaliyofanyika tarehe 29 Oktoba.
Kwa vyovyote vile, walioumizwa na tukio lile ni sisi wa Tanzania.
Ni sisi tuliopoteza watoto wetu, ni sisi tuliopoteza ndugu zetu, jamaa na marafiki zetu. Kwa hali yoyote ile, walioathirika ni Watanzania kwa ujumla wetu. Haiwezekani mtu mwingine asiye Mtanzania awe na uchungu zaidi kuliko sisi Watanzania. Haiwezekani. Lau kungekuwa na uwezekano, tunatamani siku zirudi nyuma, yaliyotokea Oktoba 2025 yawe hayakutokea na historia ijiandike upya ili tuweze kufuta doa tuliloingia.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa tume, ghasia za wakati na baada ya uchaguzi mkuu zinatokana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwepo katika jamii kwa muda mrefu.
Tume iliyochaguliwa na Rais Samia Suluhu, basi uongozi ama chama cha upinzani kilikataa kabisa, na pia Gen Z pia walikuwa wamekataa kabisa kuhusiana na tume hiyo na kusema ya kuwa basi ni ya Samia na ni watu wa Samia na watamtetea Samia, ambao Samia naye alijitokeza akasema ya kuwa basi vijana waliofanya maandamano wakati wa kura ama tarehe 29 Oktoba basi walikuwa wamefanya kulipwa ndio wakajitokeza, na alikuwa anataka basi akaweze kujua waliwalipa vijana hao ni kina nani, huku Gen Z nao wakijitokeza akisema ya kuwa wao hawakulipwa na mtu yoyote, bali walijitokeza ili kuweza kuitaka haki, wakaweze kutaka reforms zikaweze kufanywa ndio kura zikaweze kufanywa kwa amani. Na hivi sasa basi wamesema wataandamana tena, wanasema ya kuwa basi tume iliyotoa taarifa yake hawajaridhika kabisa na taarifa hiyo, na wataweza kufanya maandamano mpaka ile siku Gen Z watasikizwa. Wameongozwa sana na vijana ama Gen Z wale wenye wako nje ambao hivi sasa wamejitokeza na wakasema ya kuwa watasapoti wale vijana ambao wameamua kuandamana ambao wako nchini Tanzania, na watawasupport hata kama ni pesa, lakini wakaweze kufanikisha mambo yao ambao wanataka yakaweze kufanywa na serikali ama wakaweze kufanikisha Samia Suluhu kuweza kutoka madarakani. Naam, hizi hapa video kadhaa na kuwekea. Make sure unatizama, na kabla hujamaliza kutizama basi nakuomba uweze kusubscribe ndio uweze kuwa wa kwanza kutizama video zetu zingine. Video hizi ambazo nakuwekea ni za Gen Z kadhaa ambao wanaongelea kuhusiana tu na tume hii na pia vile ambavyo wanataka kufanya ama mwendelezo wa yale ambao walikuwa wanataka kuyafanya, na wanasema ya kuwa hivi basi wamepata sababu ya kuweza kufanya mambo mapya ambayo yanaweza kuleta mabadiliko ndani ya Tanzania.
Chande kumarmako. Jaji Chande, Jaji Chande, kumara mama yako, maraya mkubwa wewe, maraya mkubwa Chande, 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 Jaji Chande, kumara mama yako, kumara mama yako, Jaji Chande, kumara mama yako, kumara mama yako, Jaji Chande, Jaji Chande, Jaji Chande, Jaji Chande, umeingiza nchi kwa machafuko, umeingiza nchi kwa machafuko. Sasa hatuendi kukubali hilo ripoti ya CAG. Unatuletea ripoti ya Samia, unatuletea ripoti ya Samia jaji, unatuletea ripoti ya Samia, unatuletea ripoti ya CCM, unatuletea ripoti ya CCM. Tumepoteza watu, tumepoteza vijana 10,000, unatuambia 800, unatuambia 800 Chande, unatuambia 800, unatuambia vijana 800 walikufa, walikuwa vibaka, walilipwa. Umbwa, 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 maraya mkubwa wewe, tutachoma kwako, tutachoma kwako, tutakuua Chande, tutakuua. Tumelipwa, vijana wakalipwa, vijana wakalipwa, vijana walidai haki yao, walidai huru, mahakama huru, wakadai tume yao, wakadai mahakama. Chande, umetuharibia nchi Chande. Sasa vijana, yeyote amesikiliza ile tume ya ripoti ya Chande, yote ambaye amesikia ripoti ya Chande, tuingie barabarani, tuingie barabarani. Hatuna nchi, hatuna nchi, hatuna serikali, hatuna serikali, hatuna serikali, naomba, hatuna serikali, hatuna serikali. Tuingie barabarani, tuingieni barabarani. Na leo kiwake, choma choma, haribu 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 Chande.
Umeamusha vidonda vya wananchi. Wananchi walikuwa wameitegemea tume yako ya kwamba italeta matumaini, italeta faraja kwa wananchi. Umekuja kuumiza, kuongeza maumivu. Ungenyamaza tu, mungenyamaza tu, mungenyamaza tu, mungenyamaza tu, mungenyamaza na tume yenu, mungenyamaza tu. Samia, lengo lako ni lipi na Watanzania? Na sasa hivi Mzanzibar yoyote atoke Tanganyika, Mzanzibar yoyote atoke, tukukute, tukukute we Mzanzibari. Mzanzibar atoke Tanganyika, Mzanzibar atoke Tanganyika, rudini Zanzibar, rudi, rudi, rudini Zanzibar. Nchi yetu au kifo. Mumetuguza pabaya, mumetuguza pabaya, mumetuguza pabaya. Eti walioandamana kwa kina nani? Walioandamana walilipwa? Vijana wale wote walilipwa? Jaji Chande, hamna aibu, hamna aibu Jaji, hauna aibu, hauna aibu, umbwa, hauna aibu. Eti ulilipwa. Sasa ngoja, tunaingia road, tunaingia barabarani, hatukuji na amani, tunaingia. Si mnataka mtuwe, mtuwe wote vijana wewe, wacha wote tufe, acha wote tufe, acha tufe. Umbwa, mumetuuma tulete ujinga, mnatudhalilisha, mnaharibu nchi yetu, mumeamua mtumalizie vijana wetu, nchi yetu ishe. Chande, rudi Zanzibar. Samia, rudi Zanzibar. Hii nchi hakutakalika. Sasa anzeni, yani kitu nilichoamini, mnashindwa kuambia polisi walio watu ni akina nani, walio wako wapi, wako wapi? Chande wakuja kuongea ujinga. Tunarudi, tunarudi, tunarudi barabarani. Sasa hivi ni kukiwasha, tuwashe, tuwashe, tuingie barabara, tukomboe nchi yetu. Vijana, sio muda wa kuingilia mapaja, ni muda wa kukomboa nchi yetu, ni muda wa kukomboa nchi yetu, ni muda wa kukomboa nchi yetu. Tumechoka. Enough is enough. Enough is enough. Enough. Eti wanaharakati walichafua nchi. Chande, wanaharakati walichafua nchi, eti content creator walichafua nchi. Chande, mumeamua kutuharibia nchi. Mumeamua kutuharibia nchi. Mumeamua kutuharibia nchi. Acha haribike. Acha haribike. Tutashambulia, tutashambulia. Ni muda wa kushambulia, ni muda wa kushambulia, ni muda wa kushambulia. Hakuna kuacha polisi salama, hakuna kuacha kina Chande salama. Tuharibu kila kitu. Pata duka la Mzanzibar, choma, haribu. Mzanzibar rudi kwao. Uwa Wazanzibari warudi kwao. Vita vimeanza. Vita vimeanza. Vita vimeanza. Kijana wa Kitanzania mbona unanisikiliza? Tuko na tume ya CCM iliyotengenezwa na Chande. Sio ripoti ya wananchi, ni ripoti ya CCM, na aliyekuwa anaongea maneno ni Samia ndani ya Chande. Ni Samia akiwa ndani ya Chande. Ngoja tukiwashe. Ngoja tukiwashe. Nchi yetu au kifo. Nchi yetu au kifo. Nchi yetu au kifo. Umbo nyewe. Umbo CCM. Umbo CCM. Malaya Samia. Matako makubwa unanuka. Unanuka Samia. Malaya wewe. Acheni nchi yetu. We are tired.
Habari zenu wa Tanzania. Hatimaye tume imekuja kuhakikisha kile ambacho tulikuwa tunakipigia kelele kwamba tume iliyokosa uhuru, tume iliyoundwa na muuaji, tume inayolipwa na muuaji mwenyewe imekuja kufanya uchunguzi wa mauaji. Wote tulitegemea hawawezi kutupa majibu ya kutuponya, wanaenda kuleta majibu ya kutukandamiza na kutuumiza zaidi. Watanzania, huu sio wakati wa kukata tamaa na kulaumu na kutukana. Huu ni wakati wa kwenda nao sambamba. Watawala wamejaa kiburi, sasa na sisi tuende nao kwa kiburi. Tutake tume huru kutoka nje ya nchi ije ichunguze haya matukio. Kilichosimamisha tume ya huru kutoka nje ni kwa sababu walikuwa wanasubiri majibu kutoka hii tume ya ndani, lakini tume ya ndani inazidi kuleta yale yale yaliyofanywa na tume ya uchaguzi Oktoba 29. Wakati ndugu zetu walivyokuwa wanashambuliwa na marisasi mpaka majumbani mwao na watoto wadogo, wao walikuwa busy kutangaza matokeo feki ya uchaguzi. CCM hicho si kitu cha ajabu kufanya, lakini wanasahau kwamba time changes. Kuna wakati wa kubadilika. Huwezi kwenda na staili moja miaka hadi miaka.
Yaani kitu mlichofanikiwa kufanya na tume ya uchaguzi mnajaribu kufanya na hii tume ya maridhiano. I mean, tume ya uchunguzi. Watu wameuawa Oktoba 29, maelfu ya watu wameuawa. Hakuna njia rahisi ya kutudanganya. Hakuna njia rahisi ya kututuliza. Baada ya miezi 4 ya watu kuuawa, 5 sijui 6, ndio mnakuja leo kusema mnawatibu majeruhi bure. Au majeruhi mliowaacha wakafa mochwari watatibiwa wapi bure? Watawalipa fidia wenye vilema, wale vilema mlioacha wakafa mochwari watapataje fidia? Watanzania watu ni wakwenda nao sambamba. Yaani hakuna kupoteza step. Wakirudi kushoto na sisi kushoto, wakienda kulia na sisi kulia. Kwa sababu wameshazoea kuchezea Watanzania. Walichokifanya exactly same thing Oktoba 29 na tume yao fake. Baada ya kuombwa reforms na chama cha Chadema wakakataa. Wakaombwa reforms na wananchi wakakataa. Wadau mbalimbali wakasimama kusema tufanyeni reform chache tu. Ikiwemo watu wa CCM wenyewe walikataa. Na sasa hivi tume hii inafanya kile kile. Ndio maana mnasema CCM ni ile ile. CCM is the same fucking thing.
Sema kiasi kwamba yani vijana wa Tanganyika mmewadharau kiasi chote hivyo. Nani Chande? Umedharau taifa kiasi chote hicho kwa ajili ya Samia na Kikwete, wakina Abdullah, kina Wanu, Lili, really? Yani umelidharau taifa kiasi hicho. Wewe mtu mzima ovyo wewe, mwenye mashavu kama panyabuku, mwenye mashavu kama kuma mamba kuliyotepeta. Wewe Chande, ngoja. Ngoja.
Hello, it's John Marcus here. So, Jaji Chande, kwamba umesema vifo ni 500 na kitu, na ukataja mikoa ambayo vifo ndio vilitokea vingi: Dar es Salaam, Arusha, Mwanza. Umesahau Tunduma. Tunduma wameuliwa zaidi ya 500 uliowataja. Watu wamefuatwa makwao, wamepigwa risasi Tunduma. Polisi mnaowasafisha leo, vyombo vya usalama mnaviita vyombo vya usalama, vyombo vya uuaji mnavyovisafisha leo vimeua Tunduma watu maelfu. Hujaitaja Tunduma kwa sababu mnajua Tunduma it was a graveyard, ilikuwa ni sehemu ya makaburi ya nyinyi kuzika. Mmeua Tunduma watu wa kutosha, mmeua Dar es Salaam watu wa kutosha, mmeua Mwanza watu wa kutosha, mmeua. Umeamua kuwasafisha leo Chande, umeamua kukua tambala deki leo kusafisha, umeamua kuwa toilet paper leo kusafisha mavi ya Samia. Chande, umeamua kufanya hivyo, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Hii damu ya Watanzania itaendelea kulia. Huu ujinga wa maridhiano mnaouita huu hautakuja kutokea, hautakuja kutokea mpaka hii damu imelipa kisasi. Mmerundikana hapo, mnajiita waheshimiwa, mmevaa suti, wakati wote mna damu za Watanzania. Iwe ni viongozi wa dini mliorundikana hapo, iwe ni wanasiasa, wote mna damu za Watanzania. Mnapiga makofi, mnapiga makofi kwa damu za ndugu zetu, mnapiga makofi eti mnakabidhi ripoti, mnapiga makofi ya ripoti ya damu za ndugu zetu, mnapiga makofi kwamba mmefanya kazi nzuri, mnapongezana kwamba sasa tunaenda kuisafisha Tanzania, kwamba hiyo ripoti ndio iwe wino wa kufuta damu za watu ndugu zetu. Never, haitatokea. Hii haijaisha mpaka iishe. Samia, sikia hii kwa neno la Bwana. Hii Samia haijaisha mpaka iishe. Haijaisha hii Samia, hii haijaisha. Nakwambia ukweli, hii Samia haijaisha mpaka iishe. Huu ujinga mnaoendelea nao huu upumbavu mnaoendelea nao huu, wakuja na viwino vya mnaita ripoti kufuta damu, kudeki damu za ndugu zetu kwamba tutasahau. Hakuna. Hamjaua watu 500, mmeua watu maelfu, mmeua watu maelfu. Na msianze kuleta hapa habari za kipumbavu eti watu wamefadhiliwa sijui nini. Huo ni ujinga, hizo ni propaganda za kipumbavu. Hakuna aliyefadhiliwa. Watu walitaka mabadiliko, hamkutaka.
Viongozi wa dini wenye hekima na akili, achana na hao wapumbavu mliowaleta hapo, mnaita viongozi wa dini wachawi hao. Watu viongozi wa dini wenye hekima na akili waliwashauri kwa mwaka mzima, fanyeni mabadiliko, hii nchi ipo kwenye tension, mkagoma. Leo mnaundaunda ripoti zenu, mnakuja na vitumetume vya kipumbavu, mnaunda ripoti, mnasema hii ni ripoti, mnasema hii ni ripoti ya kufuta damu za ndugu zetu. Haijaisha mpaka iishe, Samia. Narudia tena, hii haijaisha na mbingu zinajua hii haijaisha mpaka iishe. Na ndio kwanza mmeuchochea moto ule moshi ambao bado unaendelea kufuka, mmeuchochea tena, ndio kwanza mmeuchochea moto. Tunakuja tena, tunaitaka nchi yetu. Hatukutaki Samia, hatutaki hao unaoita tume, hatutaki yoyote nyinyi wapumbavu wa CCM, hatuwataki kwenye nchi yetu. Mlideploy Wazanzibari kuja kuua Watanganyika, ametaja kwenye tume yake. Mlifanya deployment, mmedeploy Wazanzibari kuja kuua Watanganyika, ametaja kwenye tume yake. Hamjataja, mnafichana fichana. Subirini, subirini, kisasi hakijalipwa bado, hakijalipwa Samia. Msitufanye sisi wajinga, msitufanye sisi wapumbavu. Damu za ndugu zetu zinatulilia. Msitufanye sisi wajinga, msitufanye sisi wapumbavu. Sisi sio mapunguani, sisi sio matahira, sisi sio mataira. Msitupigie siasa kwenye damu za ndugu zetu. Msipige siasa Samia, msipige siasa kwenye damu za ndugu zetu. No, we have refused huo upumbavu.
Mimi pamoja na Watanzania wenzangu tumemsikiliza Jaji Chande akitoa taarifa ya tume iliyoundwa na Mama Samia kuchunguza yaliyotokea kabla ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka jana 2025 na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Sasa kwa wale ambao tulikuwa tunamtizama Mzee Chande live kwenye televisheni akisoma ripoti hiyo ya tume, tuliangalia mambo mengi. Kwanza tulisikiliza sauti yake, tukaangalia body language. Je, mwili wake unakubaliana na yale anayoyasema au mzee wa wenyewe amewekwa kwenye shinikizo aseme yale ambayo watawala wanataka kusikia? Sasa yale niliyojionea ndio ninataka kuyazungumza hapa. Mimi niliona body language ya yule mzee haikubaliani na yale anayoyasema. Kwa hiyo nikajijazia mwenyewe kwamba mzee amewekwa kwenye shinikizo kusema yale ambayo watawala wanataka kuyasikia, na yale ambayo watawala wa CCM wangetaka kuyasikia ni kwamba yale yaliyotokea Oktoba 29, chama cha CCM ambacho ndicho chama tawala wangependa kusikia hakihusiki kwa lolote. Watawala pia wangependa kusikia kwamba serikali haihusiki kwa lolote na yale yaliyotokea Oktoba 29. Watawala pia wangependa kusikia kwamba yale yaliyotokea Oktoba 29 yamepatiwa mahali pa kutupiwa lawama na sio wao. Na mzee Chande alijitahidi sana kuhakikisha ametafuta hapo mahali shimo taka la kutupa hizo takataka, lakini zisiwafikie watawala, zisimfikie rais kwamba awe anahusika, zisimfikie hata rais mstaafu Kikwete awe anahusika. Na pia alijitahidi kuhakikisha kwamba lawama pia hazikifikii chama tawala cha CCM. Na ndio maana kwenye Ripoti yake alijikita kwenye kutupa lawama kwamba wale walioandaa maandamano walilipwa kufanya hivyo, na akasema tume imewahoji watu kwa kiapo wanaosema kwamba walitakiwa kutolewa kwenye umaskini watakapoandamana. Sasa mzee yule tunamheshimu kwa umri wake kwanza, kwa mzee kama yule na mvi zake, kumsimamisha pale mbele ya dunia nzima awe anajitafuna ulimi wakati ambapo anasoma kile ambacho pengine alikiandika, lakini anatakiwa akirekebishe. Na ndio maana body language yake ilikuwa inafika kwenye mistari fulani ambayo anatakiwa aibadilishe, unamsikia anajiuma ulimi. Kwa sababu mimi ni mwandishi, haya ninayoyaongea nimeyaandika, lakini sikuyaandika kwenye karatasi, nimeandika kwenye ubongo. Kwa hiyo ukinitaka sasa, ukiniwekea shinikizo kwamba Munishi, ukija Tanzania tutakuruhusu upate ile gari yako mpya, Mama Samia atakupa gari, atakupa na dereva. Wewe ni mtumishi wa miaka mingi na huna dereva, unajiendesha mwenyewe na unaendesha vipikipiki vyako na vigari vyako vya zamani akina Peugeot 504. Sasa ukija utapewa gari na dereva, nyumba yako itakuwa inalindwa masaa 24 na askari wanaolipwa na serikali. Nikiwekewa shinikizo la namna hiyo, haya nitakayoongea lazima nitajiuma ulimi. Nitaanza kujiuma ulimi niseme CCM haikuhusika, Mama Samia hakuhusika, Rais mstaafu Jakaya Kikwete hakuhusika, waliohusika ni washirikina waliokuwa wanapoteza watu kwa sababu ya ushirikina, watu waliokuwa wanapotea, wengine wanakutwa wamekufa, waliokuwa wanatekwa nyara. Jaji Chande amesema wote walikuwa ni mambo ya kishirikina shirikina hivi yaliyokuwa yanasababisha watu wanatekwa nyara. Pia alisema ni mambo ya kimapenzi, wengine walikuwa na vita ya kimapenzi ndio maana wanatekwa nyara. Sasa Jaji Chande, hebu tueleze, katika waliotekwa nyara na wengine ambao hawajapatikana mpaka leo, yupo mwana CCM Balozi Polepole ambaye alikuwa balozi wa Cuba, wa Tanzania kule Cuba. Ni mwana CCM ambaye amekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, amepotea mpaka sasa hivi haonekani alipo. Alafu unatuambia chama cha CCM hakihusiki kusababisha yaliyotokea Oktoba 29. Huyu Polepole amepotea kwa sababu za kimapenzi, amepotea kwa sababu za kishirikina, alitekwa nyara kwa sababu za ugomvi wake wa kibiashara? Hapana, huyo ni mwana CCM na amepotea. Kwa hiyo kwa vyovyote chama cha CCM kinahusika kusababisha yaliyotokea 29 Oktoba mwaka jana 2025. Kinahusika vipi? Kinahusika kwa sababu ya watu wake kukamatwa na kutekwa nyara. Askofu Gwajima ambaye ni askofu mwenzetu tunayemfahamu, sasa hivi sio mbunge tena wa CCM, lakini ni mwananeki ya CCM, kamati kuu ya chama cha CCM. Askofu Gwajima ni mmoja wao. Kwa nini kanisa lake lilifungwa kama CCM haihusiki Kusababisha yale yaliyotokea Oktoba 29. Kwa nini kanisa la Gwajima mwana CCM limefungwa na limekuja kufunguliwa juzi? Kwa nini maaskofu chini ya Gwajima mpaka leo wako nje ya nchi, hawajulikani walipo? Kwa nini wako nje ya nchi kama CCM haihusiki kusababisha yale yaliyotokea? Kwa hiyo hata ukimleta mtu wa darasa la 4 ama la 3, wachilia mbali jaji mkuu mstaafu ambaye mmemweka pale mkamlazimisha aseme mambo ambayo hata umri wake unakataa, na ndio maana body language yake ilikuwa inakataa kuyasema yale, kwa sababu alikuwa kwenye shinikizo. Lini Tanzania tutaweza kuacha taasisi ziwe huru kufanya kazi yake? Tuseme taasisi kama ya huyu mzee na mvi zake mliokuwa mmemteua kwamba awe ndiye mwenyekiti wa tume hiyo ya kuchunguza yaliyotokea. Kwa nini msije mwacha awe huru tu kufanya uchunguzi na yale atakayobaini ayaseme bila kuwa kwenye shinikizo lolote? Sambamba na hilo, mahakama pia mziache ziwe huru, zifanye maamuzi yake bila kuwa kwenye shinikizo. Polisi muwaache wawe huru, wafanye shughuli zake bila kuwaweka kwenye shinikizo. Usalama wa taifa muwaache wawe huru, wafanye shughuli zao bila kuwaweka kwenye shinikizo la kisiasa. JWTZ, majeshi yetu muwaache wafanye kazi zao kwa uhuru. Taasisi hizo zikifanya kazi kwa uhuru bila kuwa kwenye shinikizo, na zitoe kauli yao ya kile kilichotokea Oktoba 29, tutapata picha nyingine tofauti kabisa na hii ya mzee Chande aliyotusomea leo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu yale yaliyotokea Oktoba 29 mwaka jana, jeshi lilihusika kwa sehemu kubwa, walitoka wakaja barabarani. Tume ya Chande imetuambia kwa nini wanajeshi walitoka wakawa barabarani. Tume ya Chande inatuambia kwa nini usalama wa taifa, ambao kazi yao ni kuchunguza yanayotaka kutokea, wazuie ama watoe ripoti kwa serikali. Kwa nini walichunguza wakajua kwamba Tundu Lissu anataka kufanya uhaini, wakamkamata wakamweka ndani? Walishindwa vipi kuchunguza wajue kwamba vijana wangekuja kufanya maandamano na yale maandamano yasababishe madhara, alafu wauawe? Badala ya kuuawa, usalama wa taifa wangetakiwa watoe taarifa hizo mapema, vijana wale wakamatwe kama mlivyowakamata viongozi wa CCM. Sasa Jaji Chande ni jaji mkuu wa mahakama mstaafu, anajua kabisa uzito ulioko kuchukua mzigo huu wote na kuwatupia vyama vya upinzani. Kisheria haingii akilini. Pia kuchukua mzigo huu wote na kutupia ushirikina, kwamba Tanzania tumeuana eti kwa sababu ya ushirikina. Yaani mnatangazia mataifa yaliyotuzunguka Afrika Mashariki kwamba sisi ni washirikina kiasi kwamba hata jeshi letu linaamini ushirikina, hata intelijensia yetu inaamini ushirikina. Kwa hiyo ilishindwa kuzuia yale yaliyotokea kwa sababu ya ushirikina. Hiyo ndio kauli mliotoa leo. Sasa nije kumalizia tu, mengi nitakuja kuyaongea baadaye. Najua sitawekwa kwenye tume ya maridhiano, lakini mengi nitakuja kuyaongea baadaye. Lakini niseme tu yale ambayo yalinifanya nije hapa, niyaseme tu machache. Moja, Kwa maoni yangu na wengi tulioangalia swala hili tangu linachipuka, tunaona ya kwamba ndani ya CCM kuna mkoroganyo wa ndani kwa ndani wa wale watu wa Magufuli ambao wanaamini katika ujamaa na watu wa Kikwete na Samia ambao wanaamini katika ubepari, na hao ndio wanaokula nchi sasa hivi. Kwa hiyo hao ndani ya CCM wakiwemo akina Polepole, wakiwemo akina Askofu Gwajima na wengine wengi ambao hawajajitokeza, ndio ambao wanaendesha vuguvugu la ndani ya CCM ambalo lilikuwa halimtaki Mama Samia aendelee kuwa rais. Kwa hiyo yaliyotokea Oktoba 29 yanachangiwa zaidi na chama cha CCM kwa sababu ya vita yao ya ndani kwa ndani. Hayo Jaji Chande asingeyasema, lakini kila mtu anajua. Ukiniambia CCM hawahusiki, mtaniambia kwa nini Gwajima sio mbunge leo. Ukiniambia CCM haihusiki, mtaniambia kwa nini Polepole amepotezwa na hajulikani alipo. Mkiniambia CCM haihusiki, mtaniambia pia kwa nini kauli za makamu wa rais wa sasa hivi zinapingana na kauli za bosi wake ambaye ni rais wake, Rais Samia. Ukimsikiliza makamu wa rais hotuba zake, utaona kama anatupatupa vijembe kwamba kuna watu ndani ya chama wanaotaka kukiharibia chama na ndio wanaoteka watu. Mtu akiteka watu ana mawazo ya kijinga kweli. Mtu ambaye anajiona kama ni Mungu ana mawazo ya kijinga kweli. Anaona kwamba wale ambao hawakumchagua anaanza kupambana nao. Huyo ni mjinga kweli, chama chetu hakitaki watu wa namna hiyo, anatuharibia chama. Hiyo inaonyesha ndani ya CCM kuna vita ya ndani kwa ndani, msitudanganye. Na hiyo vita ya ndani kwa ndani ndiyo iliyosababisha kwa kiasi kikubwa yale yaliyotokea Oktoba 29. Chadema hawana nguvu, tayari mlikuwa mmekamata kiongozi wake yuko ndani, hata yule makamu mwenyekiti mmemweka ndani, wengine mliwapoteza. Kwa hiyo mkijaribu kutupa lawama hizo kwa Chadema, mimi sio Chadema wala mimi sio CCM. Kwa hiyo hakuna mahali ninakula. Lakini tuchanganue haya mambo kwa uchanganuzi ulioiva, ndio tuweze kupata mwafaka wa Kitanzania. Kama tunataka kweli maridhiano, tutapata maridhiano baada ya kuruhusu wachambuzi wote pamoja na mimi, japo sitambuliwi, tuchambue haya mambo kwa undani zaidi. Tuchambue, tujiulize, kwa nini jeshi liliingilia kati kwenye yale maandamano ambalo ndilo lililofanya waandamanaji wengi wakachangamka walipoona wanajeshi wako barabarani. Nani aliamuru jeshi liwe barabarani? Kulikuwepo na mapinduzi ya kijeshi au hamtaki kusema hiyo kama yalikuwepo? Na kama yalikuwepo mapinduzi ya kijeshi, nani alizuia? Yuko wapi Kapteni Tesha ambaye alikuwa amesema jeshi litaingia kusaidia wananchi wanaonyanyaswa, wanaotekwa na nini? Huyo kapteni yuko wapi? Tume ya Jaji Chande imemtaja Kapteni Tesha popote? Ameuawa, amepotezwa, yuko wapi? Kabla ya vurugu za Oktoba 29, jeshi lilitoa tamko kupitia Kapteni Tesha Hatujawahi kuona jeshi likitoa matamko ya kisiasa. Kwa hiyo wanajeshi waliingilia siasa wakati huo. Nani aliwaruhusu wanajeshi watoke kambini? Tume ya Mzee Chande ilimhoji mkuu wa majeshi, kauli yake ni ipi? Nani aliruhusu jeshi litoke? Tume ya Jaji Chande imemhoji mkuu wa usalama wa taifa, watuambie hawakuona dalili zozote za haya yaliyotokea Oktoba 29. Nani aliamuru polisi wenye silaha washuti waandamanaji wasio na silaha wawashuti kwa kuwaua? Kwa nini hawakuwa arrested? Kwa nini hawakukamatwa wafunguliwe mashtaka? Jaji Chande, umemhoji mkuu wa polisi, anasemaje? Nani waliokuwa wanaua watu? Ni kina nani waliokuwa wanahamisha watu mahospitalini, maiti zinahamishwa hospitalini? Ni kina nani waliokuwa wanazuia watu kuchukua miili kwenye mahospitali? Niishie hapo. Mkisha nijibu hayo, nitajua CCM haihusiki, nitajua kwamba serikali haina vita ndani kwa ndani, nitajua kwamba chama tawala hakina watu wa Magufuli wanaoona sera za Magufuli zilikuwa nzuri kuliko za Mama Samia, maana za Mama Samia zinaegemea sana kwenye kukopa, mpaka nchi inaweza ikauzwa kwa sababu ya kukopa. Na hayo maneno aliyaongea aliyekuwa spika wa bunge mstaafu, sijui ni mstaafu, sijui alilazimishwa kustaafu na baadaye akafariki. Yeye aliuliza kwa nini tunakopa kopa sana, na kauli hiyo amekuja kujibiwa na waziri mkuu wa sasa hivi. Amesema matajiri ndio wanaopenda kukopa, maskini wanaogopa kukopa kwa sababu hawajui watalipa na nini. Kwa hiyo si unaona eh? Ndani ya nchi ya Tanzania tuna sera kinzani, hatuna sera moja. Kuna wale wanaosema kukopa ni utajiri na kuna wale wanaosema kukopa ni kutuuza sisi wananchi, maana tutakuja kulipa madeni ya wenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tukope ndio, lakini sio kukopa iliyopindukia ukose cha kulipa wale unaowakopa. Ukikopa pesa nyingi sana kwa wakoloni au kwa benki za dunia, hauwi tajiri kwa sababu umekopa, unakuwa maskini kwa sababu kile unachoturingia nacho sio chako. Na hii dhana ya kukopakopa ndio imeingia Tanzania sana sasa hivi, na hata wananchi wengi wameanza kukopakopa. Matokeo yake ni nini? Wale wakopeshaji ndio wanaojua kwamba huyu tukimkopesha hawezi kulipa, tutakuja kuiuza hii nyumba yake hii, tutakuja kuliuza hili gari lake hili. Kwa hiyo kuna wamama wengi wanalia kwa sababu ya hivyo vikoba hivyo, wanakopa na wengine ni wanawake wa wenyewe wanakopa bila kuwaambia waume zao. Wakienda kukopa wanaandikisha kwamba nyumba ndiyo ambayo kama akishindwa kulipa ije iuzwe. Mwanamume anakuja kushtukia tu auctioneer wamekuja wamemwambia hii nyumba kuanzia leo sio yako. Kwa nini? Mke wako alikopa na akaandikisha hii nyumba. Kwa hiyo Tanzania kuna sera kinzani ndani ya chama hiki kimoja. Kwa hiyo kuna vita ya ndani kwa ndani, na hiyo ukichanganya sasa na Watanzania wenyewe ambao tumechoka na CCM kwa miaka zaidi ya 40, Sasa hivi ni zaidi ya 60 of course. CCM wametawala nchi kwa zaidi ya miaka 60. Wao ndio walioleta siasa ya ujamaa ulioshindwa ya Nyerere, na ujamaa huo ulioshindwa, CCM hao hao wakakubali ujamaa umeshindwa kupitia Nyerere, wakaingiza ubepari kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo Tanzania ndio nchi pekee ambayo haijulikani imesimama kwenye sera za ubepari ama sera za ujamaa. Wanaojua ni CCM wenyewe. Utakuwa mjamaa kulingana na urefu wa kamba yako, jinsi unavyowaheshimu ama unavyonyenyekea kwa wale viongozi walioko juu. Sasa ni kutokana na hayo, wananchi wenyewe wakawa wamechoka, wakawa wanadai katiba mpya. Leo hii Mama Samia ametuambia katiba mpya italetwa baada ya tume ya maridhiano kumaliza kazi yake. Na ujue tume zote anaziunda yeye. Yeye ndiye ameunda tume ya Jaji Chande, na haya yaliyoletwa leo na Jaji Chande anasema ndiyo yatakayotumika kutengeneza tume nyingine yake bado ya maridhiano. Na hiyo tume ya maridhiano sasa yake ndiyo itakayopelekea katiba mpya. Kwa hiyo tayari ameiweka katiba mpya, ameiwekea masharti katiba mpya kwamba katiba mpya haitapatikana bila maridhiano, na maridhiano yawe ni kulingana na CCM wanavyotaka wao. Sasa hayo sio maridhiano, ni kama rais wa Marekani anavyowaambia Iran kwamba tukubaliane ili tusitishe vita na ili tusaini makubaliano, lazima msaini makubaliano kulingana na jinsi sisi wa Marekani tunavyotaka, sio kulingana na nyinyi mnavyotaka. Sasa hayo sio maridhiano, hizo ni condition, yani ni surrender. Unawaambia watu mtasarenda, mkubali maridhiano, mkubali haya ya tume ya Jaji Chande, ndipo tuweze kupata katiba mpya. Mama Samia amesema hivyo, maana yake ndio hiyo. Sasa ukishaweka katiba mpya ukaiwekea shinikizo ama masharti kwamba ni lazima watu wasarende, wasioji kama mimi ninavyohoji hapa, wakubaliane na kila kitu, kwamba yaliyotokea Oktoba 29 yalikuwa ni ushirikina, yaliyotokea Oktoba 29 yalihusiana na mapenzi, yaliyotokea Oktoba 29 yalihusiana na watu waliolipwa. CCM haihusiki, mnatakiwa mkubali hiyo. Ndio maana na mimi nimetumia picha ya AI, pamoja na kwamba Jaji Chande amelaumu AI kwamba picha zilizokuwa zinaonekana za watu waliokufa Oktoba 29 zilikuwa ni za AI. Sasa mimi leo nimeiambia AI, please give me an image of a woman trying to give her child not the real medicine, herbal medicine imetengenezwa na katiba uchwara, na huyo mama anajaribu kumpa mtoto wake. AI ikaniambia, "Are you sure?" Nikamwambia yes. Wakaniletea picha ya mama aliyekasirika, amevaa na mashanga yake. Huyo mama anachukua dawa, na hiyo dawa kwenye boksi la dawa limeandikwa katiba uchwara, no, tume.
Constable Kenya